Karibu Gami TV Online. Leo nakuletea story ya viumbe wa ajabu aliens. Baadhi ya watu wanasema Mungu fundi. La hasha, Mungu ni fundi kwelikweli. Uumbaji wake umekuwa kustaajabisha vile ambavyo ameumba nchi kavu, bahari na viumbe waishio nchi kavu, baharini na wengine angani. Kuna viumbe wanaoonekana na viumbe wasioonekana. Yote hii ni kazi ya Muumba. Leo nataka tuwatazame viumbe hawa aliens, viumbe ambao inasemekana wanaishi angani. Viumbe hawa kutokana na watafiti wa mambo ya anga wanasema ni viumbe wenye akili kubwa na maarifa makubwa kuliko binadamu. Yaani mfumo wao ni kama kompyuta, mfumo ambao unaitwa Alliance Software. Vile ambavyo binadamu tunawashangaa viumbe hawa aliens, basi na wao wanatushangaa sisi na kutuona binadamu ni viumbe wa ajabu sana. Watafiti wa mambo ya anga wanasema viumbe hawa huja duniani na kurudi angani, japo haijafahamika wanaishi sayari gani, na vile ambavyo Mungu amefanya makubwa chini ya jua, huende kawa kila sayari ambayo unaifahamu kuna viumbe wanaishi na wanafanya maisha yao kama vile ambavyo tunaishi sisi duniani. Hawa viumbe aliens wapo tofauti tofauti, wapo wa zambarau, kijani, njano, weusi na rangi nyingine nyingi tu unazozifahamu. Ukiwaona viumbe hawa ni kama binadamu, japo hawafanani moja kwa moja na binadamu. Wao wana macho makubwa na wengi hawana nywele kichwani. Waligundulika karne kadhaa zilizopita na kuna baadhi ya wasanii washatengeneza movie na kuwapigia pesa viumbe hawa. Leo nina mengi ya kukujuza kuhusiana na viumbe aliens. Hebu nikupe story fupi kidogo. Hii ni kuhusiana na Bermuda Triangle. Ni eneo la pembe tatu linalopatikana kati ya nchi tatu katika bahari ya Atlantic, katika kisiwa cha Bermuda, jiji la Miami Marekani na kisiwa cha Puerto Rico. Kumekuwa na utata mkubwa sana kuhusiana na eneo hili ambalo wengi huita ni mlango wa shetani, kutokana na meli kubwa hasa za mizigo kupotea bila kuonekana, na hata ndege pia zikikatiza eneo hilo hupotea jumla, jambo ambalo wengi wanaamini ni mlango wa shetani, japo kuna tafiti zinasema viumbe aliens waliwahi kutua eneo hilo, na mchezo wa upotevu wa meli, ndege katika eneo hilo ni kazi ya viumbe hawa aliens. Pia aliens ndio wanatajwa kuwa wanahusika na upotevu wa watu duniani. Unaposikia binadamu amepotea na hajaonekana hata mfupa, inasemekana viumbe hao huwachukua na kwenda nao huko angani kuwatumikisha kwenye shughuli zao. Ndege za kijeshi zimeripotiwa kupotea mara nyingi katika eneo la Bermuda Triangle, ikielezwa kuwa aliens ndio husika na upotevu huo. Kuna kipindi viumbe hao aliens walionekana katika bahari ya Atlantic na kuongezea umaarufu mkubwa sana katika bahari hiyo, ambapo viumbe hao walionekana pakapewa jina Devil Sea, ikiwa na maana bahari ya shetani, na binadamu wanaamini sehemu hiyo ni makazi ya shetani, ambapo asilimia kubwa ya meli, ndege hupotea bila kuonekana. Inasemekana aliens wapo mbali kimaendeleo na hufanya mambo vile ambavyo wao wanataka. Umewahi kusikia Area 51? Ni eneo la siri la mazoezi ya kijeshi huko Marekani ambalo limezungukwa na ulinzi mkali, jambo ambalo baadhi ya watu huamini serikali ya Marekani inawaficha viumbe hawa aliens na kuwatumia katika mambo ya kiteknolojia na kupelekea Marekani kuwa juu kinguvu, kiuchumi na katika mambo mengine kutokana na akili nyingi walionayo aliens. Julai 11, 2019, katika mtandao wa Facebook, Wamarekani zaidi ya milioni 1.5 walitangaza kuanzisha mpango wa kuvamia kambi ya jeshi Area 51 kwenda kuwaona viumbe hao, na hii ni kutokana na uvumi wa muda mrefu juu ya uwepo wa viumbe hao kufanya kazi na serikali yao ya Marekani. Mipango ya raia wa Marekani kuvamia Area 51 italazimisha jeshi la Marekani kutumia nguvu, na wapo tayari kuua raia wao kuliko kuruhusu waingie katika eneo hilo lililobeba siri nzito kuhusu nchi ya Marekani. Unaambiwa kambi hiyo Area 51 ilianzishwa miaka ya 1950 na kuna tafiti nyingi za kisayansi hufanywa katika eneo hilo la Area 51, na tafiti hizo zimebaki kuwa siri nzito, siri ambayo inatunzwa na serikali ya Marekani pamoja na jeshi lake. Unaambiwa kwa muda mrefu serikali ya Marekani ilikuwa inakataa uwepo wa eneo hilo, na kwenye ramani limeanza kuonekana juzi tu, yani 2018. Swali ni kwamba kwa nini serikali ya Marekani inalificha eneo hilo? Na kwa nini familia ya wafanyakazi wa eneo hilo hawachangamani na raia wengine? Na ni kwa nini mtu yoyote yule haruhusiwi kuingia katika eneo hilo tofauti na kambi zingine za kijeshi? Area 51 kwa mara ya kwanza ilisikika mdomoni Barack Obama. Hata marais ambao wamepita hawajawahi kuzungumzia Area 51. Je, Ni kweli viumbe wa ajabu inayosemekana wana akili kubwa na maarifa makubwa wapo katika eneo hilo? Basi subscribe kwenye channel hii, nitarudi na story kuhusiana na Area 51 kiundani zaidi ili uweze kupata mawili matatu kuhusiana na eneo hilo la Area 51, eneo ambalo lina ulinzi mkubwa, haliingiliki na Marekani wapo tayari kumdhuru yoyote atakayediriki kuingia katika eneo hilo. Kutokana na akili na maarifa makubwa ya viumbe hao na wao kufanikiwa kuingia duniani na kutoka, watafiti wameshindwa kugundua wanatokea sayari gani na vile ambavyo wao wanakuja duniani wanapiga mishe zao na kusepa. Inasemekana huenda viumbe hao wenye akili kubwa wanaweza wakaja kuiteka dunia na kututawala binadamu. Je, kipi ambacho umewahi kusikia kuhusiana na viumbe hao ajabu aliens? Dondosha komenti yako hapo chini ili tupate mitazamo tofauti tofauti ya kila ambacho umewahi kusikia kuhusiana na viumbe hao aliens. Kwa leo naishia hapa. Zaidi subscribe kwenye channel hii ili usipitwe na story tofauti tofauti ambazo zina trend duniani. Naitwa Gami DTZ. Asanteni.